Serikali ya kaunti ya Busia imezindua zoezi la vipimo kwa wakazi wa kaunti ya Busia kama njia mojawapo ya kufahamu dalili zozote zile za ugonjwa wa COVID-19. Zoezi hilo lilizinduliwa chini ya uongozi wa gavana kaunti ya Busia Sospeter Odeke Ojaamong, akisema kwamba limelenga kuhakikisha kaunti ya Busia ipo salama kutokana na jinamizi la korona. Robert Malala ni mwanahabari wetu aliyeshughulikia taarifa hiyo.
Habari katika hospitali ya rufaa ya Busia wakati wa kuzindua operesheni hiyo pamoja na zoezi la kupulizia kemikali ya kukabiliana na virusi hivyo, Gavana Ojaamong amesema kuwa idara ya afya imethibitisha uwezo wa mitambo itakayotumika kwenye zoezi hilo na ina uwezo wa kupima watu 100 kila siku.
We have today launched the PCR machine that will be used for testing the COVID-19 people, or those who have been infected, or those who are suspected, or anybody else who wants to be tested for COVID-19. So the PCR machine, as I indicated earlier on, is the only one of its kind in this region. So it's going to serve both Kenya and Uganda. You'll find that the next type of machine of this type might be found only in Kampala. So our people who want to be tested, those in the hotel business, the truck drivers, our health workers who are assisting our people will get their services here.
Aidha, Gavana Ojaamong amefichua kuwa serikali hiyo imetenga mkahawa mmoja mjini Busia utakaohudumia wahudumu wa afya ambao watatangamana na watu wanaoshukiwa kuwa na virusi vya korona ili kuwaepusha kuhatarisha jamii na familia zao.
We have also acquired a hotel, Unia, where our staff who come into contact with the COVID suspects will be quarantined because we don't want them to mix with their families after work. We are also trying to work out on a motivational kind of fund to ensure that the morale in our medical staff is kept high.
Hata hivyo, wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Busia wamelalamikia hali ya serikali ya kaunti hiyo kukosa kuwapa vifaa muhimu ikiwemo barakoa na vifaa vingine ambavyo vinaweza wasaidia wakati wa kuhudumia wagonjwa. Philemon Nakoche ni mwenyekiti wa muungano wa Clinical Officers kaunti ya Busia pamoja na Bi Beatrice Adagala, katibu wa muungano wa wauguzi kaunti hiyo.
Asubuhi ya leo, kama vile mwenzangu amesema, tulifika kazini kwa wakati ufahao, na vile tulikuja tukapata ya kwamba hatuna barakoa. Mimi ni muuguzi mmoja ambaye huwa anakuwa pale kwa sehemu ya screening, so tumepata changamoto kuweza kuhudumia wagonjwa kwa sababu hatuna barakoa za kutosha, na kama naweza mnukuu waziri alivyosema ya kwamba huu ugonjwa wa corona tukiutreat normally, ugonjwa wenyewe utatutreat abnormally.
Hospitali yetu ya rufaa haijakuwa na uwezo wa kutupatia vifaa vya kutumia, vifaa ambavyo tunaita PPE. Mfano mmoja mzuri ni barakoa, mask ambazo tunatumia kila siku kuona wagonjwa. Barakoa inafaa kutumika mmoja kwa mgonjwa mmoja, ili hali sisi kama wafanyakazi wa afya katika kaunti hii tunatumia barakoa moja kuona wagonjwa wote kwa siku moja, kuanzia asubuhi mpaka jioni tunapoondoka hapa. Kwa mfano, barakoa ikiendewa na damu wakati unapeana procedure kwa mgonjwa, inafaa ubadilishe hii barakoa. Lakini asubuhi ya leo hatuna barakoa, na ndio maana wagonjwa wetu hawajaanza kuhudumiwa hadi sasa.
Wauguzi hao wametishia kugoma ifikapo siku ya Jumatatu iwapo watakuwa hawajapokea vifaa hivyo.
Hatuta risk maisha yetu, hatutahatarisha maisha yetu na maisha ya familia zetu kujileta kazini kwenye tunaweza pata ugonjwa na tupelekee jamii zetu kule nyumbani waugue kwa sababu ya utepetevu wa kufanya kazi wa watu ambao wamewekwa katika ofisi lakini hawawezi kufanya kazi hizo jinsi inavyohitajika. Kama wataendelea kutukosesha barakoa hivi, kuanzia Jumatatu hatutaonekana kazini. Mgomo upo na unakuja, na sio sababu ingine bali ni hizi barakoa.
Haya yanajiri wakati wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Busia au hospitali hii wanalalamika kwamba kuanzia mwendo wa asubuhi saa 2 kufikia saa 6 walikuwa hawajaanza kupokea huduma yoyote.
Nimefika hapa kabla saa 2 ijafika. Nimekaa kwa jua sijatibiwa. Ojaamong amekuja, hakuna kitu chochote chenye ameongea kwa madaktari ama ameongea kwa wananchi. Tumeona tu anaingia huko na kutoka na kuenda. Sasa anatusaidia kwa njia gani? Madaktari wamegoma.
Inaitwa county referral, ukiangalia ni kama sub county hospital, haina vifaa yote ile ambayo inafaa isaidie madaktari na manasi wetu kushika wagonjwa wetu. Unapata mgonjwa amekaa pale kwa ward tangu asubuhi hajahudumiwa, ako pale na mwendo wa saa kama 1 hour imepita, governor amekuja na timu yake ya kwamba amekuja hata ile lori kubwa ile ya kuzima moto, kwamba wamebeba dawa ya ile kuja kuspray hospitali yote mzima ya kwamba waweze kuua ile virusi ya COVID-19. Ili hali wamekuja hapa wamemwaga tu pale maji kidogo pale kwa barabara, wakifukuza watu kwa barabara, nao baba msawa ambao waliandikwa juu county enforcement wanagonga wananchi wakisukuma huko ya kwamba utokeni tuko spray hospitali yote ya Busia mpaka ward yote.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kutoka mjini Busia. Mtazamaji, nikiagana na kaunti ya Busia.